Onyeshe kwamba hayo yana madhara mengi, na tukifanya concerted effort hivyo, kila mtu akiwa champion wa anti-FGM, hayo mambo yataisha. Kama culture imekataa, dini nayo position yake ni sio, haina uzito na sio dhambi kutofanya. Tunaomba hayo wasikilizaji waweze kuzingatia hayo mambo ya waeneze habari nzuri. Na pia kwa sheria ya anti-FGM imeweka mikakati mzuri ili hayo mambo yaishe. Ikiwa wewe uta transfer mtu kwa nchi jirani ili afanyiwe FGM, wewe umefanya hatia. Ikiwa uta transport mtu, ukiwa umesikia nani mtu fulani mtoto anafanyiwa FGM na umenyamaza, hiyo una hatia. So FGM ikifanyika kwako nyumbani, ukeketaji ikifanyika kwako nyumbani, wewe uko na hatia. Kama umeruhusu, umesaidia ifanyike, umedanganya mtoto ili afanyiwe FGM, unakosea na umevunja sheria ya Kenya.
Having had the conversation today, I would ask for the organizations that are in fighting against the FGM to get even to the local leaders in the remote areas, because some of them, yes, they are there and they are into FGM, and we've not been able to reach them, and they need to be informed on the effects and as well taught and convinced that this act should not go on, and as well they should not stigmatize the youths who have not undergone FGM, and as well also be of support to the youths who are fighting against FGM.
Yenye umeenda kama umefunza kitu kama FGM, ukuwe ambassador, uende uelezee your fellow youths kuna kitu kama hii, this not good. Not only your fellow youths, hata watu wakubwa utaelezea hizi vitu ni mbaya. Penye tu unaenda ukuwe tu ni we ni wa kueleza maneno mazuri. Na as in me, hata kenye naonanga kaunti ya Marsabit kenye inatufail sana ni sisi hatuongee ukweli. For example, kama kitu kama FGM unapata ni shosho yako anafanya, ni anti yako anafanya, lakini juu ye ni anti yako, wewe huwezi muelezea. Kama sasa mapolisi wanakuja wanasema ni akina nani wanafanya FGM, wanasema unawaficha juu ni anti yako. Sasa kama hatuongee ukweli, jameni, tutawahi end this FGM? Sasa tukue truthful, tuongee hata kama ni anti yako, hata kama ikuwe mama yako, ongea tu ukweli. Unajua ukweli hata Mwenyezi Mungu anapenda, si ndio? Wewe tu ongea ukweli.